Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video bwana ambazo zinaonesha Tiffah, Nillan, lakini vile vile Zari Boss Lady kama mamao kiongozi bwana, ambazo tumetoka kuwapostia kwenye posta ambayo imepita, ambazo zikionesha Zari Boss Lady akiwahoji bwana kwamba ni watoto wa wapi bwana.
Yep. Mm. Ya kiongozi wao. Mm. Okay.
Alafu wale watoto wakasema Katifa kaka jitetua kakajichetua kanasema don't you know Tanzanian kid are from Papa Diamond Platnumz, kwamba wewe hujui kwamba watoto wote wa Kitanzania wanatoka kwa Papa Diamond Platnumz.
Mm. Okay. Wa Kitanzania. Sawa sawa.
Umeona, kwa hiyo watu wanacheka wanafurahi kweli kweli kwamba da, kwa watoto wote, Tiffah anasema watoto wote wa Kitanzania ni wa Mondi, belong to Diamond Platnumz kweli.
Ni wa Mondi. Mm.
Sasa hapa Uncle Shamte bwana amekuja kuposti hapo video hizo, hebu tuangalie hapo watoto wakiulizwa na mama yao kwamba nyie bwana mnatokea wapi bwana, nyie ni Watandale au nyie ni lakini Tiffah anasema nyie si ni Watanzania, nyie ni Watandale, si ni Watanzania, unajua zile.
Yeah. Okay.
So wanafurahi kweli kweli. Hebu tutazame hapo video alafu tuje tuangalie nini ambacho Uncle Shamte kaweza kukiandika na nini maoni yake, kwa sababu tunafahamu kidogo Uncle Shamte ago anamdisidisi sana bwana.
Yeah, sana sana sana.
Wanamwambiaga, oh, kwa nini usiposti watoto wako?
Mm, sana.
Kwa nini usiposti ujukuu wako?
Okay.
Wewe kwa nini unaposti tu wengine?
Mm. Kwa maana yake anakuwa kama vile ni wanamchukua kama vile yani ni mtu fulani hana watoto.
Unajua zile.
Lakini ashaga wajibu
Oh. Au amewatelekeza.
hawapendi watoto wake sijui.
Amewatelekeza.
Mm. Kwa hiyo lakini ashaga wajibu kwamba watoto anao na siku moja kumposti mtoto wake mmoja ilikuwa Insta story akamposti kuna yule ambaye yuko Kenya.
Insta story. Ambaye yuko Kenya yule.
Mm. Kwa maana yake huwa anaposti, nasema tu ni kwamba hapa hivi kwenye page yake akiposti Insta story maana yake inakaa masaa tu masaa 24 inaondoka.
Watu wanataka posti kwenye
Na wanataka posti kwenye page yake na aseme kwamba wewe mwanangu nakupenda sana. Lakini sasa kila mtu ana nani yake, huwezi jua huenda pia hata mama yake na yule mtoto ashasema sitaki mtoto wangu hata mazoea naye.
Uko chini ya sheria.
Sitaki kumposti posti mwanangu. Na sio ukimposti na kupeleka mahakamani. Kwa hiyo inabidi
Au tutaibishana kwenye Insta.
tutakuanika maovu yako. Sasa inabidi tu na yeye aheshimu. Anaposti hata wajukuu zake fresh, sio mbaya lakini.
Sasa ameposti hapa Tiffah, hebu tuangalie hapo video.
You do know you are Tandalians, right?
Excuse me, a Tanzania kids, and you don't say Tanzania.
You say Tanzania, I say Tandalians.
Don't say Tanzania.
What are you?
We are Tanzania kids. Don't you know Tanzania kids are from Papa, the Diamond? Because you know Diamond.
I'm gonna break your neck. What, Baba? Where do you come from?
Tanzania. And do you know Tanzania's our place?
Kama ambavyo umetoka kuangalia hapo video, Uncle Shamte hapa akaja akaandika kwamba all the way from Tandale, all the way from Tandale. Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi, wanasema kwamba hawa watoto mimi nawapendaga sana, kwa sababu kwamba Tanzanian kids are from Papa Diamond Platnumz. Tiffah bwana. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema don't you know Tanzanian kid are from Papa Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah you made my day. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anko kama anko. Huyu mwingine anasema kwamba so she mean all Tanzanian kids belong to Diamond Platnumz. Anasema fanya mjenge shule sasa, maana ni wengi kweli kweli. Mwingine anasema kwamba Tiffah mama Dangote. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani mme sasa anavyompenda, kwamba unavyompenda mkeo huyo sasa da I say Bi Sandra mdogo kabisa huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hapa wanasema kwamba naona mafire fire hapa. Kuna comment hapa anasema kwamba tafadhali usipite bila kutazama peji yangu, kuna vitu vingi utavipenda.
Okay.
Mwingine sasa kwamba we mzee umesahau familia yako, unacheza na za mama Dangote tu. Huyu mwingine anasema kwamba so all Tanzanian kid are from Diamond. Kwa sababu kwamba kuna kitu nilitaka niseme ila basi bwana, kwa kuwa waliopostiwa ni watoto.
Ni watoto wadogo.
Kwa hiyo anataka kusema nini?
Kwa maana yake alikuwa anataka kwenda kutukana labda, si unajua. Sasa ukiona hadi mtu anasema haitaki kusema lakini kwa sababu ni watoto wadogo amesita.
Basi.
Kwa hiyo maana yake kuna kitu kibaya kwa anataka kukifanya.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Tiffah got the vibes. Mwingine anasema kwamba Tiffah ndiye roho ya Chibu, wengine mwachoka tu bure. Mwingine anasema kwamba nakuona unavyojichetua tu hapo. Huyu hapa mwingine akaja akasema mtoto wa Tandale kweli Tiffah hajui Kiswahili. Kwamba mtoto wa Tandale kweli Tiffah hajui Kiswahili, wewe mtindiga. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote na vya kulisi vinazidi, kwa sababu kwamba bora Insta imechangamka kidogo bwana. Tiffah kai boost maana ilipoa kweli kweli. Katifa kana akili sana. Kwa sababu kwamba we are from Papa Diamond. Anasema kwamba heli wewe jamani bwana. Huyu mwingine anasema kwamba anko kama anko, kwa sababu kwamba Mama Dangote kapata kiboko yake. Kwa sababu kwamba hii ni shida nyingine kabisa.
Kwamba ni tatizo lingine mjini.
Tatizo lingine.
Mtoto star huyo anatakiwa aishi kistar kama mnavyomuona. Hawezi akawa amepoa poa wakati baba na mama wote ni mastar.
Mwingine sasa kwamba baby wa Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba Mtandale OG, kwa sababu kwamba Uncle Shamte uhusiki hapo
kwa chochote. Sasa ausikija wakati na bibi yao ni mke wake. Kwa maana yake naye anahusika kama babu. Kwa sababu ukiambiwa babu yake na kina Tiffah ni nani? Mzee Nyange hayupo. Mzee Abduli yule alikuwa ni sio alikuwa ni babu zamani, sasa hivi sio babu. Atakuwa tu babu lakini sio babu OG. Kwa mzee Uncle Shamte anakuwa kama vile babu anasimama kifamilia.
Mwingine sasa kwamba watoto wa Tandale ujukuu wa Nyange utawajua tu. Kwa sababu kwamba akiwa mkubwa atatuchamba wa Mbeya huyo anavyoonekana.
Of course kama kako hivyo. Sini don't you know? So ujue sasa kisha kuwa kama mtu kazima hako. Alafu ndo kwa nasikia mama anatukana na watu. Useme sasa kuja fikia umri wa kwanza kuchambana Insta naye atakuwa mamake umri umeenda sana.
Tu binti miaka tu kidogo, hata miaka 12.
Mama niachie, hawa watu hawanijui. Of course, anaweza kuwachamba mpaka nyinyi maskini mnaongea nini nyinyi hamna hela. Watu hamna hela kula mnakuwa mnaongea mama mama. Itakuwa ni hatari sana. Katatuchamba sasa, katawachamba.
Mwingine anasema kwamba da kazi ipo kweli kweli. Yani confidence for me. Kwa sababu kwamba mtoto atatunyosha huyu wa Tanzania tunaopenda kushindana Insta, tunaopenda kushinda Insta. Mwingine anasema kwamba tutachambwa kidhungu na Tiffah mpaka tuombe po. Mwingine anasema kwamba huyu ni Esma kabisa, maji anafuata mkondo. Kwa hiyo Mapepe yake watu bwana wakafananisha sana na Esma.
Kwa amemfuata shangazi yake. Kwa hiyo Esma naye ni hivi, yani hajatulia tulia mapepe.
Ngesa kwamba Watandale wenzangu, sasa kwamba roho ya Nasibu Latifa Dangote. Kwa sasa kwamba Tiffah kama Tiffah, kwa sasa kwamba Tiffah you are too much mama. Umeingia sasa kwamba naamini na Mia Sauzi. Umeingia sema kwamba nonsense. Kwa sasa kwamba Tiffah mcharuko kama shangazi yake. Kwa sasa kwamba Esma katuharibia shangazi yetu. Kopi ya Esma kabisa hii. Kwa sasa kwamba Tanzania ni kidi. Kwa sasa kwamba she is like you to know, kwamba she is like you to know Diamond Platnumz. Miss with the attitude. I love Princess Tiffah. Ingesa kwamba atakuwa kama we mwenyewe. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.